Ule ufaragha, ule uprivate, ule umaarufu au umuhimu alionipa, matendo yangu yangetangazwa, kwa sababu neno linasema, nikiendelea mstari wa 36 anasema akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadri ya alivyozidi kuwaagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma mbele Marko 16:15, kabla sijaendelea nifungue nisome hiyo hiyo Marko 16:15, anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa akawaambia kwamba msifanye nini? Msiwaambie watu. Sio kwamba alikuwa hataki watu waambiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kama mmeshaona hizi ishara na bado ndimi zenu zimefungwa, mna maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kama mmeona mimi leo nimefanya 1 2 3, sio lazima nikufanyie wewe ndio uende ukafanyaje ukatangaza kwamba nimemuona leo labda mama Yohana kwamba Mungu kamtendea 1 2 3, ngoja nikamshuhudie na nani na Jose kwamba Mungu wa mama Yohana kwa kweli na mimi nafanyaje, namtamani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba mstari wa 36 akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadri alivyozidi kuagiza ndivyo alivyozidi kutangaza habari. Kwamba kadri ya Mungu alivyoagiza, anaagiza baada ya kufanyaje, ya kutenda, si ndio? Kwamba nimeshatoa uponyaji, lakini jamani msiwaambie kwamba mimi nimeponya. Hivi ina make sense kweli kwamba nimetoa uponyaji alafu nisikwambie usiwaambie watu? Hapana, kwamba nimefanya kitu kikubwa, kama kweli kimekugusa moyoni na ukaona Mungu wangu anahitaji kutukuzwa, la hasha, utafanyaje? Utamtukuza. Bwana Yesu asifiwe. 37 anasema wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanye wasikie na bubu wafanyaje waseme. Kwamba nimepata shauku, yani nimemshangaa Mungu. Ule umati uliushangaa ukuu wa Mungu, ule umati uliushangaa uponyaji wa Mungu, ule umati ulishangaa uweza wa Mungu, mpaka kitendo cha Mungu anawaambia jamani msiseme. Yani humu ndani unakuwa unasisimukwa na kumtukuza Mungu mpaka inafanyaje, inashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa kwamba walipata, yani walishangaa, walipendezwa, walifurahia. Na kama umekifurahia kitu utakikalia kimya? Hauwezi kukikalia kimya. Leo umepata nguo nzuri, hata kama hautasema, jinsi utakavyovaa na utakavyotembea, watu wote watajua leo Vene kavaa gauni jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama sitasema Mungu amenitendea, lakini matendo yangu, lakini kujibeba kwangu, lakini kuonekana kwangu kutaashiria kwamba leo Mungu kweli kamfanyaje, kamtendea fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiziwi tunaambiwa kwamba masikio yalifunguka, ulimi ulilainika, akaongea vizuri. Sasa mimi na wewe leo Mungu katushika si mara moja, si mara mbili. Hayumkini hata hapo ulipokaa kwenye kiti Mungu anakufanyaje? Anakushika masikio, anakushika ulimi, lakini haufanyaji, haufunguki. Sasa kichwa cha habari kinasema funguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba funguka umtukuze Mungu. Kama kiziwi na uhakika, kama alikuwa hajawahi kusikia sauti mara ya kwanza, lazima unapata furaha ambayo unashindwa kusema. Mara nyingi mnaona mkiwa kwenye mikutano, kiziwi akianza kusema, na tunaambiwa kwamba ulimi aliongea vizuri, sio kwamba alianza ba. Kuna wengine wanaponywa kweli, lakini inabidi aanze kujifunza kuongea taratibu. Si mnaona kwamba kweli ameweza kuongea, lakini ni mtu mzima bado anaongea kama nani? Kama mtoto. Lakini neno la Mungu linatuambia aliongea nini? Vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Halisemi kwamba alilegeza legeza maneno, halisemi kwamba maneno yalikuwa hayatoki vizuri. Mimi nashika neno la kwamba aliongea vizuri. Hakukuwa na kigugumizi, hakukuwa na kushindwa kutamka, hakukuwa na kufanya 1 2 3, lakini kwa uwezo wa Mungu na uponyaji wake aliongea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama siku ya kujifunza, tujifunze kwamba tunaguswa mara nyingi, tunapewa chance mara nyingi na Mungu. Mungu anatuangalia kwa kuugua, kila siku ananiangalia kwa kuugua, ananiombea kwa Baba, Mungu mrehemu Veni, Mungu mrehemu Tumaini, Mungu mfanyie hiki 1 2 3, na wewe kweli unafanyiwa. Sasa mimi na wewe tufunguke kama kiziwi, tuseme vizuri, ndimi zetu zifunguke, tupate kulitangaza neno la nani? Neno la Mungu. Wewe leo umefanyiwa 1 2 3. Wewe leo umekombolewa, lakini mara ya mwisho hata umemwambia mtu ukombozi wa Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mara ya mwisho umeshashikwa ulimi, ulimi wako umelainika, umemjua Mungu ni nani, umejua wokovu ni nini, lakini mara ya mwisho umeusema ukuu wa Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Na maagizo yanasema enendeni ulimwenguni ukatangaze.
Jamani, tuko darasani. Enendeni ulimwenguni mkafanyaje?
Mkaihubiri Injili.
Sasa tumeambiwa tukaihubiri Injili, lakini ukiulizwa leo mara ya mwisho umehubiri Injili ni nini? Na mwaka jana ile tulipokuwa tunagawa vipeperushi, ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo funguka. Bwana Yesu asifiwe. Funguka na matendo yako yakafanyaje? Yakaonekana. Mimi kwa leo naweza nikaishia hapa. Karibu kwa kuchangia na karibu kwa maswali. Mungu awabariki.
Amen.